Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na nimeweza kujiuliza kwamba chanzo cha Rushaynah kuhamia kwa Vanessa ni kipi? Nikawa nimekumbuka bwana, nikasema wacha bwana nije nikusogezee bwana 2gether. Nikawa nimekumbuka kipindi kile, mnakumbuka zile DMs ambazo Juma Lokole bwana aliweza kuzivujishaga, ambazo ilikuwa ni Rushaynah alikuwa akichati na watu walidai kwamba ni Zuma Udaku, mdada fulani hivi ambaye ana page kubwa sana ya udaku. Rushaynah alikuwa akichati naye kwenye DM na wanamcheka Aziz Ki kuhusiana na mdomo wake. Mnakumbukaga hiyo story eh? Na Juma Lokole bwana akawaga amevujisha hiyo story kwamba Rushaynah ni rafiki wa Hamisa, lakini kumbe hampendi Hamisa. Alikwenda mpaka kwenye ndoa na nini, lakini mwisho wa siku anamsema vibaya Aziz Ki, tena kuhusiana na mdomo na vitu kama hivyo, kitu ambacho watu wengi hawakupenda, wakaona kama Rushaynah ni mnafiki, urafiki feki, hafai kabisa hata kuwa karibu na Hamisa. Na Hamisa tukaona ali unblock Rushaynah, alimpiga block Rushaynah. Rushaynah akaomba msamaha, lakini Hamisa Mobetto hakumjibu kitu kama hicho eh? Hamisa Mobetto hakumjibu na hiyo kuonesha kwamba hataki shobo na vitu kama hivyo. Alikuja kuandikaga kitu kimoja Hamisa nimesha kisahau, lakini kuna ka ujumbe alikiandika kama kwenda kwa Rushaynah pia kwa kitu ambacho amekifanya kumsema vibaya mume wake Hamisa Aziz Ki. Kwa kuanzia pale urafiki wa Rushaynah na Hamisa design kama haukuwa tena kama ilivyokuwa awali, japo Rushaynah aliomba msamaha, lakini watu wakasema kwamba hata kama Hamisa atasamehe, lakini hatomwamini tena Rushaynah. Hata kama Hamisa atasamehe, lakini kusahau ni kazi, kwa sababu tayari Rushaynah ni kama ameshaweka alama kwamba yeye sio mtu mwema kwa Hamisa, sababu Hamisa alimwamini, alimpenda na nini, lakini kumbe mwisho wa siku ndo hivyo, ni mnafiki. Kwa hivyo nadhani sasa kuanzia kipindi kile Hamisa na Rushaynah hawako tena pamoja kama ilivyokuwa awali. Ndio maana sasa Rushaynah ameamua kuhamia kwa mwanadada Vanessa. Unaona bwana, kwa sababu anaona kwa Rushaynah kule hakuna kila kitu, wameshavurugana. Kwa hivyo sasa hivi Rushaynah sio rafiki tena wa Hamisa, ndio maana ameona bora aungane na adui wa Hamisa Vanessa. Do, mazito kweli kweli hayo.